Kwa majina naitwa Hassan Abasi Ali, ni bwana shamba wa JKU Dole. Karibuni wananchi mbalimbali katika maeneo, katika viwanja vya Nane Nane. Hapa tupo katika eneo letu la mboga mboga za JKU Dole katika maonesho ya Nane Nane. Karibuni, kuna mambo mbalimbali ambayo tumepanda hapa, ikiwemo zao la pilipili mboga, ikiwemo zao la tungule, ikiwemo zao la maboga, ikiwemo zao la mwendokasi, ikiwemo zao la Chinese pamoja na mpunga na mengineyo na kadhalika. Hapa ni ploti yetu ambayo tuliipanda. Ploti hii hapa ni ploti ya kitunguu maji. Kitunguu maji hichi aina yake ni mbegu ya Red Bombay. Mbegu hii ina maana kabla kuanza kuatika, kwanza unayatika nasari, unaandaa tuta lako la mlalo, alafu tuta lako hilo unalikisia lina kipimo cha mita 1 square. Mita 1 square hiyo unapasua mistari yako, alafu baadaye unasia mbegu yako. Ina maana ndani ya hapo, kwa ina maana ndani ya siku 30 itakuwa miche yako tayari kutoka katika kitalu kwenda moja kwa moja shambani. Kwa ina maana ikifika shambani unapiga tuta lako la mlalo, ushapiga tuta lako la mlalo unalitia mbolea, ukishatia mbolea unalichanganya na mbolea, ukishachanganya mbolea alafu baadaye unaweka miundombinu yako aidha maji, mfano kwa kutumia drip, kwa kutumia drip au kwa kutumia keni au kwa kutumia mkono ya kawaida. Kiuhalisia ngeshapasua tuta langu, nikishatia mbolea, nikishachanganya mbolea na miche yangu itakuwa tayari. Ina maana mfano iko katika nasari, kwa ina maana katika siku 30, ina maana mimi natakiwa nianze mwanzo kabla siku 30 hazijafika. Ina maana ile process inaanza mwanzo huku ile miche yangu inaendelea kukua. Kwa ina maana ningeshalipiga tuta langu la mlalo, ningeshalitia mbolea yangu, nikishaichanganya, ina maana kule na tayari itakuwa siku 30 ishafika, naleta moja moja kutoka nasari kuja shambani. Kwa hiyo kishakuja shambani, nikishapasua tuta langu la mlalo hilo tayari nalipima vizuri, alafu nitakuwa napanda sentimita 10 hadi 10. Kwa hiyo ina maana hapa mimi nimepanda sentimita 10 hadi 10, kwa hiyo ina maana mche, mche na mche, ila row na row ni sentimita 20 hadi 20. Kwa hiyo ina maana hapa tuta langu hili la mlalo nimepanda njia 4, kwa hiyo ina maana kila mche utakuwa na space ya sentimita 10 hadi 10 na kila row itakuwa na space ya sentimita 20 hadi 20. Kitunguu maji hichi ni aina ya mbegu ya Red Bombay. Kwa ina maana kama nimekipanda leo, ina maana itakuwa ndani ya miezi miwili na nusu itakuwa tayari kuvunwa. Isipokuwa kitunguu maji kinakuwa kina aina mbalimbali ya maradhi ambayo yanashambulia, ikiwemo early blight na late blight. Katika maradhi hayo nitadhibiti vipi? Maradhi hayo natakiwa niyadhibiti kwa dawa ya aina ya Fonko au kwa dawa ya inaitwa DK Mino. Pia nimekosa DK Mino, naweza nikatumia hata Tankopa kwa ajili ya kuondosha maradhi hayo. Kikawaida kitunguu maji kuna wadudu kama jamii ya panzi ambao wanaokatakata, lakini isipokuwa kwamba hutotumia dawa nyingi kwa sababu kitunguu maji kinakuwa kina harufu. Kwa maana kitunguu maji wakati kina harufu wale kuna baadhi ya wadudu wao wenyewe wanakuwa wanakimbia ile harufu. Kwa hiyo ina maana sitotumia dawa nyingi na wala sitotumia gharama kubwa. Haya, kwa hiyo ina maana baada ya kupanda mbolea yangu ya samadi na tayari mchango ushapanda. Kwa ina maana siku ile ile ambayo siku ninopanda natakiwa nitie mbolea ya kupandia, kwa mbolea ya kupandia ambayo mbolea hiyo ni ya kiwandani. Aidha nitatumia dapu au nitatumia TSP. Pia nimekosa TSP, pia naweza nikatumia NPK kwa ajili ya kutafuta nini katika mbolea hizo? Phosphorus kwa ajili ya kurutubisha huo mizizi na kukua vizuri. Kwa hiyo ina maana baada ya siku moja ile tayari nishapanda, natia mbolea yangu ya samadi, natia na mbolea yangu ya kiwandani na upanda mchi wangu, nakaa baada ya wiki moja. Kitendo cha kukaa baada ya wiki moja nachukua mbolea yangu ya NPK kwa ajili ya kutafuta nitrogen ile mchi wangu ukue vizuri na uzidi kunawiri. Kwa hiyo ina maana nautia mbolea ya nitrogen, nautia mbolea yangu ya NPK kwa ajili ya kuboresha ule mche wangu vizuri. Ni hivyo. Hapo tayari ushakuwa, kwa ina maana na usubiri kidogo ndani ya mwezi mmoja, ina maana nitautia mbolea yangu ya Nitrabo kwa ajili ya kurutubisha kile kiazi au kile kitunguu, ina maana kiwe kinene. Kwa ina maana ningeshatia mbolea yangu ya Nitrabo, nitakaa ndani ya miezi miwili. Kwa hiyo ndani ya miezi miwili ina maana kitunguu changu tayari kishakuwa kikubwa. Kinakaribia mwezi miwili na nusu, ina maana tayari kinaanza kutoa nini? Kinatoa kilele kama ua. Kwa hiyo ina maana hicho kwamba tayari kitafanya nini? Kishapea. Ina maana tayari kishapea, natakiwa nikatishe maji, alafu kile kitunguu natakiwa nikikate au natakiwa nikibene. Kwa hiyo kitendo cha kukibena ina maana sasa hivi hapo nakilazimisha kifanye nini? Kikauke. Kwa ina maana kitendo cha kukauka, Kwa ina maana hapo itakuwa ndani ya miezi miwili na nusu hadi mitatu, ina maana tutakuwa tayari kwa ajili ya kuvunwa. Mwananchi uliokuweko nyumbani, akina baba, akina mama pamoja na ndugu zangu, kuna fursa mbalimbali zinapatikana katika eneo hili la Nane Nane, na hapa katika kituo chetu cha JKU katika eneo letu la mboga mboga, una uwezo wa kujifunza vitu mbalimbali ambavyo tayari ukikaa nyumbani huwezi kufanya, lakini ukija huku utapata ujuzi, ukija hapa utapata elimu mbalimbali, na ukifika nyumbani utajua ifanyie kazi vipi kwa na ile elimu tunayokupa. Kwa hiyo tunakunasihini muje katika maonesho yetu ya Nane Nane katika viwanja vya Nane Nane, na hapa tupo katika eneo letu la JKU Dole. Kwa utapofika hapa tutakupa elimu ya kutosha na mambo mazuri utayakuta katika eneo letu hili. Karibuni.